Moja tuanze na habari za kitaifa ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kero ya maji kwa wananchi wa wilaya Longido mkoani Arusha itakwisha baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji ambao unagharimu thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 16.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huo utakaohudumia wananchi pamoja na mifugo yao. Tupate taarifa zaidi.
Anaweka jiwe la msingi, makofi mengi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka jiwe la msingi mradi wa maji ambao unatarajia kunufaisha wakazi zaidi ya 16,000 na vijiji zaidi ya 5 katika wilaya ya Longido mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo pamoja na viongozi wa wilaya ya Longido wamebainisha mahitaji ya maji katika eneo la Longido.
Wananchi wetu wa Longido hata wakikosa vyote, wakipata maji peke yake kwao itakuwa ni jambo kubwa na jambo la kihistoria katika wilaya yao.
Wanasema maji ni uhai, na siku zote anayehangaika kutafuta maji ni mama.
Kuhusu utekelezaji wa mradi huo, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amebainisha kuwa mradi huo utakamilika kwa wakati.
Makandarasi wote waliopewa kazi, kwanza nataka watekeleze kazi hii kwa viwango tulivyoviweka kwenye mkataba. Hiyo lazima wazingatie, lakini pia muda uliowekwa ni lazima, hatutaongeza hata siku moja.
Kisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akahutubia wakazi wa wilaya Longido, ambaye amesema licha ya uwepo wa mradi huo, ameeleza umuhimu wa kuwepo mabwawa kwa ajili ya kunyeshea mifugo.
Ni maeneo ambayo yanakaliwa na wafugaji kwa zaidi ya 75%. Moja kati ya mahitaji makubwa ya maji ni kwa ajili ya kunyeshea pia na mifugo yetu. Kwa hiyo kwenye mradi huu si tu maeneo kutoa maji ya kunywa tu, lakini pia nataka tupeleke kwenye maeneo ya mabakuli ya kunyeshea mifugo yetu. Kwa hiyo tumepokea maombi yenu, tutaongeza maeneo ya kuchimba mabakuli ili mifugo yetu nayo ipate maji huko huko mliko.
Pia amemwagiza Waziri wa Maji na Umwagiliaji kutafuta vyanzo vingine vya maji katika wilaya hiyo na tarafa Loliondo.
Operation ya kutafuta vyanzo Longido, lakini pia tunahamia na Loliondo ambako nako kuna shida kubwa ya maji. Kwa hiyo wataalamu wako Mheshimiwa Waziri walete Longido, lakini wapeleke na Loliondo kutafuta vyanzo vya maji kwenye maeneo ya makazi ya watu, ili na wao tuwaepushe kuingia kwenye maeneo yaliyohifadhiwa kwa kufata maji, badala yake maji tuwapelekee kwenye vijiji vyao. Kwa kufanya hili sasa itatuondolea adha na migogoro na migongano isiyokuwa na muhimu.
Sechehela Kongola, TBC1, Arusha.